Kwani baa haina mlango wa nyuma? Hii sio baa ndugu yangu, ni hospitali. Hey!
Bila shaka umesikia sana kuhusiana na bifu zito kati ya wachekeshaji wawili ambao wamekuwa wakifanya kazi pamoja kwa muda mrefu na wametamba kweli kweli. Hapa nazungumzia Mkojani pamoja na Samofi. Wametupiana sana maneno kwenye vyombo vya habari na Samofi alikuwa akimtuhumu huyo Mkojani ambaye alikuwa ni kiongozi wake ama bosi wake kwamba alikuwa hawalipi mshahara na miezi ya mwisho hapa hajawalipa kabisa, ametumia pesa nyingi kwenye harusi na nini kufanyia mambo yake binafsi, lakini wao kama waigizaji wake hawajali. Kwa hiyo mwisho wa siku wakaamua kusepa na kugombana sana. Mkojani alikasirika kweli kweli mpaka akaitisha mkutano na waandishi wa habari, na siku ipo karibia kufika akasitisha baada ya Dr. Chen mwigizaji huyu pia kumshauri kwamba aache hiyo mkutano na waandishi wa habari ili basi wakae chini na wayamalize na Samofi, ugomvi hauna faida yoyote. So Mkojani akaamua kusitisha kuzungumza na waandishi wa habari kwa sababu na yeye alitaka akateme nyongo zake pale baada ya Samofi kuhojiwa na media mbalimbali na kusema kwamba amemind na hataki tena kufanya kazi na Mkojani kwa sababu amekuwa akiwadhulumu ama ameona kabisa hayuko fair kwa namna moja ama nyingine. Sasa kutokana na hilo watu wakawa wanajiuliza itakuwaje sasa Mkojani na Samofi hawa wamekuwa pamoja kwa muda mrefu, sasa bifu limekolea, wanatupiana maneno mtandaoni. Naomba nikupe taarifa njema sasa ambayo tumeipokea hapa muda huu. Sasa bwana mkurugenzi wa Wasafi Media, huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye anafanya vizuri kimataifa, Nasib Abdul maarufu kabisa kama Diamond Platnumz, kupitia kipindi cha Mashamsham pale Wasafi FM ameamua kumaliza ugomvi wa wachekeshaji Samofi pamoja na Mkojani bin Darwish kwa kuwapa nafasi ya kufanya naye kazi ili kutanua biashara yao na kukuza maslahi zaidi. Unaambiwa bwana Diamond ameyazungumza hayo kwa njia ya simu katika kipindi hicho ambacho kinaongozwa na mwanadada Dida Shaibu, ambapo amesema lengo la Mkojani na Samofi ni zuri na kukua zaidi, ila kitendo cha kugombana kinawaumiza mashabiki zao. Mimi nadhani kama itafaa basi naomba nikutane nao ofisini kwangu ili tuangalie namna ya kufanya biashara, alisema Diamond Platnumz. Kwa hiyo inaonekana dhahiri shahiri kwamba Diamond anataka kuwapa dili nono wachekeshaji hao ambao wanafanya vizuri sana nchini Tanzania kufanya kazi nao kwenye moja ya platform zake kama ni TV au ni radio. Kwa ukipita mtandaoni utaona Diamond Platnumz, kuna picha hiyo unayotazama hapo, inaonekana tayari ameshakutana nao ofisini na watakaa chini sasa kujadili nini kifanyike ama wafanye jambo gani ambalo litakuwa na faida zaidi kwa pande zote mbili ili waweze kupata nafasi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So huo ndio mchongo ambao nilikuwa nao hapa, nikasema sio vibaya nikujuze ili mambo yaweze kwenda poa, au sio? Sasa kisasa zaidi.